Tafuta hela kwa njia ya kuua ndugu zao, kwa njia ya kutoa kafara. Leo tunasikia Geita imeingia kwenye historia mbaya, imeingia kwenye hatua mbaya, ni ya tatu kwenye uuaji Tanzania nzima, kia kwenye mambo ya hatari kwa sababu ya utafutaji wa fedha. Watu wanaingia machimboni, wanaingia kutafuta hela huko, lakini kazi yao ni kutafuta uuaji. Wanaua watu ndipo wapate hela, wengine wanaua watu ili wapate uongozi. Niliwaambia juzi nikiwa nahubiri pale Mwatrole, nikalaani, hatutakubaliana na ninashauri hata kwenye huu mtaa, hatuna sababu ya kumchagua kiongozi anayetoa uhai wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Unaiba mtoto unaenda kumuua ili tukupe madaraka. Hatutakupa, ni lile jambo. Na kama unatafuta uongozi, usitafute uongozi kwa njia ya kuua watu. Leo maalbino wanakufa ili mtu atuongoze. Unatuongozaje? Umemwaga damu, alafu unajidai una hela. Una hela gani wakati hiyo hela ni ya damu? Acha kutudanganya hapa. Alafu na wewe unaye babaika na matajiri, unasema ah, jamani matajiri wapo. Achana wewe, akili mbovu. Acha kubabaishwa na matajiri. Unaweza ukatamani hayo magari na hayo majengo, kumbe ni ng'ombe zinazotembea mchana, usiku zinakuwa ng'ombe zinazochunga. Huelewi, kwa sababu za shughuli za dunia. Na hawa sio kwamba hawajalisikia neno, walilisikia neno, tena wanajua neno, wanaitwa majina ya Kikristo, wanaitwa majina ya Kiislamu, lakini wanafanya mambo ya ajabu. Walisikia neno, lile neno likasongwa songwa, lile neno likabanwa na shughuli, halikuzaa matunda. Leo tunapambana wachungaji. Mungu awabariki maaskofu, endeleeni kuhubiri, lakini kazi mnayo. Nimeongea na mtu mmoja kwenye bajaji, ananiambia wachungaji mna kazi, wachungaji mna kazi, sijui kama mtaweza, maana dunia inakoelekea ndio pabaya zaidi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dunia tunaelekea ndio pabaya. Kama juzi nimepata kitu cha ajabu sana.